E bana, hii ni Recap na Mando na leo ni siku ya Jumatano, bado tunaendelea kukuletea taarifa mbalimbali za kiburudani na za kihabari zaidi hapa kwenye Recap na Mando. Kama unavyojua, Recap na Mando ni kuelezea baadhi ya vitu. Leo hii ni vita ya Profesa na vita ya Sheikh Mansuri. Profesa Sheikh Mansuri. Profesa ni Majizo, Sheikh Mansuri ni Diamond Platnumz. Wameanzisha vita yao ya kupigana, si niseme nini, kunyang'anyana watangazaji. Of course, baada ya Majizo kumchukua Lile Mwasha na Masanja Mkandamizaji, ni kama alichokonoa kwa Diamond, kwa sababu Diamond ameamua kuchukua watangazaji wengi kutoka EFM kuliko Majizo. Baada ya kumchukua Maulid Kitenge na Gerard Hando, leo amemtambulisha Oscar Oscar, mtangazaji wa michezo ambaye pia aliondoka EFM. Hii nataka nikwambie kitu moja. Hii ni baada ya miezi kadhaa tu Kitenge na Gerard kujiunga na Wasafi, na inavyoonekana waliondoka kwa wakati mmoja, kwa sababu hata Majizo wakati anawaaga aliwaaga wote kwa wakati mmoja. Alimwandika Gerard Hando, Maulid Kitenge, Oscar Oscar na B Dozen Twangala Twiz. Ingawa kuna tetesi kwamba B Dozen anaenda Clouds, anarudi Clouds. Kwa hiyo sasa Diamond amechukua watangazaji watatu kutoka EFM ambao ni Gerard Hando, Maulid wa Kitenge pamoja na Oscar Oscar. Sasa kitu ambacho mimi nataka nikwambie, Diamond ameamua kuchukua watangazaji wenye majina kuwaleta Wasafi, lakini Majizo kwa kujiita profesa mzee wa telescope, yeye na kutumia kipikipiki chake ameamua kutengeneza watu wapya, kuleta damu mpya kwenye media. Kama baada ya wale kuondoka, amemleta Masanja Mkandamizaji kusoma magazeti, lakini amemleta Madenge ambaye atashirikiana naye, lakini bado anaendelea kuleta wengine. Yeye ameamua kuleta damu changa, watu ambao walikuwa hawajulikani kwenye media kuja kuwakuza majina yao. Sasa Diamond ameamua kuchukua wenye majina, yeye ameamua kukuza watu wapya. Hiyo ndio competition iliyopo. Na of course, kama nilivyosema, tasnia imeshakuwa sasa, watu wanatambulishwa, wanatengenezewa videos kama wachezaji, kama wasanii na nini, unaelewa? Hiyo yote ni kwenye kukuza tasnia ya habari. Angalia the way Kitenge walivyotambulishwa, angalia the way Majizo walivyomtambulisha Masanja pamoja na Madenge, clip ambazo zilikuwa zinatengenezwa kama movie. Angalia Diamond alivyowatambulisha Maulid Kitenge pamoja na Gerard Hando. Angalia pia alivyomtambulisha Oscar Oscar. Unaangalia kabisa watu wanawekeza, watu wanafanya uwekezaji kwenye kubrandi kampuni zao, watu wana brandi ofisi zao, watu wana brandi kampuni zao, watu wana brandi sehemu ambazo zinawaingizia pesa. Watu hawataki kufanya vitu ili mradi kimefanyika, wanajaribu kutengeneza matukio ambayo yata take attention, yatawavutia wengi. Ndicho kitu ambacho kinafanyika. Baada ya kuaga watangazaji wanne, tunasubiria B Dozen Twangala Twiz atatangazwa wapi? Ni kweli anaenda Clouds au ataenda Wasafi? Kwa sababu Majizo wametangaza rasmi, Dozen pia ameondoka. Na hii kama unavyoona waliondoka wote kwa wakati mmoja. Wote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo Diamond huenda alisubiri kidogo watangaza kina Kitenge na Gerard Hando, baadaye aje Oscar Oscar. Na hivi ndivyo Oscar Oscar alivyotangazwa na Diamond Platnumz Sheikh Mansuri. Staili zake za kuwatangaza watangazaji ni zile zile kama unavyoona. Anatumia Rolls Royce, gari yake ya thamani kabisa, na anawachukua, anawaingiza, alafu anawakabidhi mic ya Wasafi ndani ya gari, wanamkuta yeye ametulia kwenye gari anawasubiria. Na Majizo profesa yeye anatumia njia gani? Anatumia njia ya kuwachukua watu wake kwa kutumia kipikipiki, akijiita Mswahili na amevaa nguo zake za Kiswahili. Njia mbili zinatofautiana, zote ni kwenye ubunifu, zote ni kwenye creativity. Wote wanafanya ubunifu kwenye kutangaza biashara zao, wanathaminisha biashara zao. Watu wakiona mtu anatengeneza kitu kama hiki, lazima waone hii kitu kimepanda thamani. Na hii ina faida gani? Hii ina faida kwenye kupata matangazo. Kwa kampuni, shirika lolote, kampuni haiwezi kwenda kupeleka matangazo Wasafi au wapi. Wanapoangalia watu wanafanya uwekezaji mkubwa hapa, alafu upeleke tangazo lako kwa hela ya kawaida, we mwenyewe lazima utashtuka. Kama mtu anaandaa tangazo, anaandaa klipu ya vile Thamani yake ni zaidi ya tangazo, wewe utapeleka nini? Hiyo ndio inaitwa kukuza brandi na kuthaminisha biashara. Anaithaminisha biashara yake. Watu wanapoiangalia biashara yake kwa nje wanaona yes, jamaa yuko serious sana. Kitu ambacho kimenifurahisha kwenye hii video ya Sheikh Mansuri bana ni hili jicho mwishoni, kwamba wewe, yani hili jicho bwana lina maana yake kubwa sana. Hebu liangalia alafu toa comment yako kwamba anamwambia oya, nilikwambia, nilikwambia. Hebu liangalie jicho alafu niambie unahisi Diamond anamaanisha nini?